Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Khalid Aucho ameandika maneno mazito ambayo huenda yakaashiria kwamba msimu ujao hatakuwa na Young Africans tena, na maana kwamba msimu huu ndo basi tena, yani msimu huu ndo msimu wake wa mwisho kucheza katika klabu ya Yanga. Yes. Khalid Aucho kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno ambayo yameleta utatanishi au yameleta utata kwamba huenda hatutamuona tena katika klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Na ni kwamba Khalid Aucho kupitia ukurasa huo ni dhahiri shairi kabisa ni kwamba msimu ujao hatutakuwa naye tena, na ni kwa namna ambavyo aliandika, na ni kwamba ameonekana kuandika maneno ambayo nitakuwekea hapo ambayo aliandika, nadhani utayaona na utajidhihirishia kabisa ni kwamba mchezaji huyo hatutaweza kumuona akicheza katika klabu ya Yanga tena msimu ujao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans wameamua kuachana na mchezaji huyo, na tunaweza kuchambua tu tukianza kufanya uchambuzi wa mchezaji huyo na namna ambavyo anaondoka Yanga. Tukumbuke kwamba Yanga imeshaikuwa na wachezaji ambao ni muhimu na akaachana nao. Naweza kusema kwamba Yanga kitu ambacho timu nyingi sana zinashindwa kujifunza au kupata elimu kupitia Young Africans ni kitu kimoja. Young Africans wanachokifanya, yes, wanachukua mchezaji au wanasajili wachezaji wakiwa katika performance nzuri na wanawaacha wakiwa na performance nzuri. Why wanawaacha wachezaji wanakuwa na performance nzuri? Cha kwanza, Young Africans wanachokiangalia ni kwamba mchezaji toka tumemsajili tumemtumia kwa muda gani? Let's say tumemtumia almost miaka miwili au mwaka na nusu. Wanaangalia energy ya mchezaji aliyokuwa anaitumia pale katika klabu kuipambania kuhakikisha inanyakua kikombe. Unakuta kuna wachezaji misimu miwili mfululizo au mitatu mchezaji anatumia energy ya kutosha, anatumia nguvu. Kwa hiyo wanajua kabisa fika mchezaji huyo baada ya kufikia malengo ile energy hataweza kuendelea nayo kama alivyokuwa nayo awali. Kwa hiyo itapungua by any means, lazima ipungue. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya ni kureplace, yani kufanya ile replacement ya mchezaji, ile energy ambayo mchezaji alikuwa nayo wanaleta nyingine, yani wanaendeleza pale ambapo palishia yule mchezaji. Kwa hiyo wakishafanya replacement unakuta timu inakuwa katika performance ile na inawapelekea hadi kuwasahau wachezaji ambao walikuwa ni muhimu katika klabu, namna ambavyo walikuwa wanaipambania klabu na kuona kwamba ni ile ile. Na nikutolee tu mfano, Young Africans washakuwa na wachezaji kama kina Yannick Bangala, lakini waliondoka katika klabu, lakini kumbuka kwamba alikuwa na wakati mzuri, yani wanaondoka alikuwa na performance nzuri, yani hakuwa na performance mbaya ambayo ilimfanya aondoke. No, ni kutokana na energy ambayo mchezaji alitumia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Yanga wanajua kabisa fika kwamba mchezaji huyo kuna wakati mchezaji ni anatumia energy, kwa hiyo lazima achoke, yani mwili kuna muda hautakuwa na performance ile ile ya kila siku. Kwa hiyo anajua kabisa fika kwamba mchezaji huyo hatajituma kama alivyokuwa anajituma. Kwa hiyo anachokifanya ni kufanya replacement ya aina hiyo. Kwa hiyo kwa Young Africans ndio kitu ambacho wamekiweza ndani ya misimu mitatu mfululizo. Ndio maana unaona Yanga imekuwa bora kwa kipindi hiki chote cha mfululizo wa miaka mitatu, ni kutokana na namna wanavyofanya usajili na namna ambavyo wanafanya replacement ya wachezaji ambao wanaachana nao, na maanisha kwamba wanaomalizana nao na kuhakikisha kwamba wana replace ile nafasi ambayo walikuwa wanaicheza mchezaji na kuhakikisha kwamba wanaitendea haki hao wachezaji wanaosajiliwa. Na ni kwamba Young Africans wamewin katika eneo hilo, na timu nyingi huenda zingekuwa zinatumia hiyo mbinu Yanga, huenda zingefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni kutokana na baadhi ya timu zimekuwa zikiwatumia wachezaji kwa muda mrefu sana kiasi kwamba wachezaji wanachoka, yani wanakuwa wanatumia energy, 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 and then kuna time mchezaji anachoka na unakuta hatumii ile energy ambayo alikuwa anatumia awali. Kwa hiyo kwa Young Africans wamekigundua kitu hicho, ndio maana wamekuwa wakifanya replacement sana ya aina hiyo ya wachezaji.